MTV, taarifa ya habari. Afrika Mashariki ya Kati, karibu tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya leo tukiwa tarehe 15 Novemba, na kwa utangazaji wake ni mimi Nadesh Kaindo, na hapa ni muktasari wake. Watu zaidi ya 20 wauawa na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF katika kijiji cha Kichanga wilayani Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huko Nairobi ni kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na mvua inayoendelea kunyesha nchini Kenya imefikia watu 15. Mpendwa msikilizaji, haya na mengineyo mtaifuata katika udondozi wa habari hizi.
MTV, MTV.
Watu zaidi ya 20 wauawa na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF katika kijiji cha Kichanga wilayani Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. MTV imezungumza naye Mumbere Sipila ambaye anapatikana mahali pa tukio, atueleza.
Kwa kweli ni watu 23 ambao wamewawa katika kijiji cha Kichanga, ni katika tabaka la Bahumu, usultani wa Watalinga, na ilikuwa ni majira ya saa 5:30 za usiku ndipo adui alijiingiza kwenye kijiji hicho. Kwa habari tunazopata, jeshi imetuhakikishia kwamba ni ADF, kwa sababu usiku ule walikuwa wakijitahidi kuenda kuzuia ili majanga isikuwe mengi, na ndipo tulipowahoji wakasema ni ADF. Kwa waliwawa 23 na wengine wametekwa nyara. Kwa sasa jeshi inaendelea kufuatilia katika pori na kuona kama idadi itakuwa ikiongezeka ama na wale ambao wametekwa nyara watakuwa ni wangapi. Kati yao ni wababa, wamama, hata na watoto wote wamepoteza maisha, sababu waliwaingilia wakati walipokuwa tayari wameshalala. Waliuawa wengine kwa kisu, kwa mipanga na wengine kwa risasi. Sasa hali ni mbaya kwa sababu kijiji cha Kichanga kimeisha na wakaaji wake wote, wengine wamekimbilia Uganda na wengine wamekimbilia sehemu za Nobili, hata wengine hapa Kamango, na idadi nyingine ya wakaaji ambao walikuwa chini ya Kichanga sehemu za Ndiva nao wameanza kutoka kwa sababu wakihofia maisha yao. Ndiyo imezikwa tayari kwa sababu watu walikuwa wengi ambao walikufa. Mara moja shefu akasema waanje wazike sasa miili ambayo zimeonekana tayari.
Haya mauaji yaweza kuathiri kampeni za uchaguzi ambayo inabaki siku chache, kama atueleza hapa Kasereka Kizerbo Wateva, mgombea kwenye uchaguzi ujao.
Ni katika mazingira magumu kabisa ndipo tutaweza kufanya kampeni, kwa sababu vita vingali vinaendelea, mauaji yanaendelea pembezoni mwa mji wa Beni. Ukosefu wa usalama hapa mjini Beni, watu wanauliwa, na mazingira ambayo tutafanya kampeni kabisa si mazingira rahisi, lakini ni kuendelea kuambia wakaaji kwamba tuwe na tumaini na kama tunapiganisha ili salama iweze kurudi. Na mazingira menyewe tunaambia viongozi kwamba lazima wapiganishe ili amani iweze kuweko, kwa sababu tumefanya mbinu mbalimbali kuweza kufikia tuweze kupata amani, lakini bado hatujaifikia na hatutakata mwendo, tutakazana kwa sababu tumejitoa kuweza kutumikia raia na tutaendelea, na hakuna ambaye atatuua hofu. Tutaendelea ili tuweze kufikia amani ambayo wakongomani wote wanatarajia, na Beni zaidi sana ambako ninakuwa kwa sasa sikuweza kuwa na hofu. Wengi waliniambia usiende Beni kwa sababu watu wanauliwa, lakini mimi nimesema Beni ni nyumbani, walionichagua wanakuwa Beni na siwezi kuogopa, lazima niweze kufika na kuangalia mambo yanatembea namna gani, na ndani ya mazingira yale ambayo tutaweza kufanya kampeni na tutaangalia kipi kitaweza kufanyika, lakini tumaini liko.
Hata hivyo, tumezungumza naye Iber Masomeko, mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa hiyo mauaji ni natoa kwanza mkono ya pole kwa mafamilia zetu zote zenye zilipoteza watu, lakini mimi nawaza kama hiyo cooperation kati ya jeshi la Kongo na jeshi la Uganda, mpaka pale hiyo cooperation haiyatosha resultats zenye tulikuwa na chunga. Kunapita masiku mingi ile cooperation iko, lakini watu wanaendelea kuuawa kati ya territoire ya Beni. Mimi nawaza kama wakuu viongozi inaomba wa revoir ile cooperation na wafixe ma objectif za zitakuwa atteignable kusema ile mauaji iishe. Ingine kitu nilitaka kusema ni kwa situation yenye tunaishi leo Beni. Mauaji yote yenye iko nafanyika, tunawaza, niko naona kama watu wanapatia plus importance mauaji yenye M23 iko nafanya, na watu wamekuwa sasa vile wanasababu hali ya Beni. Beni watu wanakufa, lakini vyombo vya habari haviseme kitu na wakuu viongozi wananyamaza kuile mauaji niko nafanyika Beni. Wanasema tu mauaji ya M23, Wanasahau mauaji ya Beni. Mimi nawaza kama kwenu nyinyi nyie wa journaliste na kwa wakubwa, inaomba kwanza mauaji ya Beni nayo sasa inafanyika, inaomba ikuwe na kuwa condamné na inaomba wakuu viongozi wanajua kama watu ndio biko na kufa na ni watu wenye wako na droit ya kukuwa sécurisés. Tena inafanyika ku quelques jours ya maélections, ile itaacha kwanza ile maeneo hakutakuwa uchaguzi na itaacha population inakuwa déçue kuenda ku uchaguzi.
Wakati ambapo DRC inajiandaa katika shughuli za uchaguzi, bado kuna mikoa inayoshuhudia machafuko ikiwemo Beni, Kivu Kaskazini na Ituri ambako kunashuhudiwa wagaidi wa ADF na kundi la waasi wa M23. Fuata hapa ripoti tuliyokuandalia. Wakati ambapo DRC inajiandaa katika shughuli za uchaguzi hapa nchini, bado kuna mikoa inayoshuhudia machafuko ikiwemo Beni, Kivu Kaskazini na Ituri ambako kunashuhudiwa magaidi wa ADF na kundi la waasi wa M23. Katika mji wa Beni, MTV ilikutana naye Kizerboka Sereka wa Tevwa ambaye ni mgombea, lakini wakiwa na wasiwasi kubwa kuhusu namna watakavyoendesha kampeni zao.
Ni katika mazingira magumu kabisa ndipo tutaweza kufanya kampeni, kwa sababu vita vingali vinaendelea, mauaji yanaendelea pembezoni mwa mji wa Beni. Ukosefu wa usalama hapa mjini Beni, watu wanauliwa, na mazingira ambayo tutafanya kampeni kabisa si mazingira rahisi, lakini ni kuendelea kuambia wakaaji kwamba tuwe na tumaini na kama tunapiganisha ili salama iweze kurudi na mazingira menyewe. Tunaambia viongozi kwamba lazima wapiganishe ili amani iweze kuweko, kwa sababu tumefanya mbinu mbalimbali kuweza kufikia tuweze kupata amani, lakini bado hatujaifikia na hatutakata mwendo, tutakazana kwa sababu tumejitoa kuweza kutumikia raia na tutaendelea, na hakuna ambaye atatuua hofu. Tutaendelea ili tuweze kufikia amani ambayo wakongomani wote wanatarajia, na Beni zaidi sana ambako ninakuwa kwa sasa sikuweza kuwa na hofu. Wengi waliniambia usiende Beni kwa sababu watu wanauliwa, lakini mimi nimesema Beni ni nyumbani, walionichagua wanakuwa Beni na siwezi kuogopa, lazima niweze kufika na kuangalia mambo yanatembea namna gani, na ndani ya mazingira yale ambayo tutaweza kufanya kampeni na tutaangalia kipi kitaweza kufanyika, lakini tumaini liko. Uchaguzi huu ambao umeandaliwa ni uchaguzi ambao utafanyika mnamo tarehe 20 Disemba, na tunaalika watu wote kuweza kujiandaa. Na uchaguzi huu tungependa usiwe uchaguzi ambao watu wataweza kuchambana, lakini watu kila mtu ajieleze atafanya nini na amefanya nini, na wakaazi waweze kujichagulia wale ambao wanawasogelea na wale ambao wanafikiri kwamba wataweza kuwawakilisha na ambao watawatetea. Ni uchaguzi ambao utakuweko na tunaalika watu wote kuweza kushiriki uchaguzi wenyewe.
Huku vijana kutoka shirika mbalimbali nao wakiamua kugombea kama wengine kutoka Lucha.
Kwa année 2018 niliwahi kukuwa candidat député provincial mu niveau ya territoire ya Beni, na kwa sasa nimekuta tena muda imetimu, uchaguzi imefika, na ni vema mimi kama kijana wa Beni niweze kushimama na niweze kutetea ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kwani tumetumika kazi ya umma, kazi ya raia, tumepasha habari na shida yote ya raia tumekuwa tumezijua vizuri, na kwa kuzitambua na kuzijua vizuri tulikuta tunaweza vile ku apporter yetu part yetu apport, c'est-à-dire ndani ya kutetea hii raia. Tumetetea hii raia kupitia vipindi vyetu mbalimbali kwenye radio, kupitia taarifa za habari. Tumeongelea sana hiyo raia ya Beni inaendelea kukumbwa na matatizo mbalimbali, ukosefu wa usalama, maendeleo hayafanyike na mambo kadhalika, magumu yamepita mingi sana. Na tumekuta mbali na kazi ya upashaji wa habari, mbali na kazi ya uhariri wa habari, tunaweza pia kutetea hii raia kwenye ma institution, kwenye government, mahali pote tunaweza kuwa. Na tulikuta ni vema tuweze kushimama tena kwa hii mwaka ya uchaguzi kama candidat ku députation provinciale, na ndio kwa maana tunashimama na ni mkonte ya ville yetu ya Beni yenye tunataka tuende tureprésenter ku niveau ya assemblée provinciale, na ni pale ku niveau ya Goma. Tunawaza wakati tutafika pale Goma, Wakati raia ya kwetu, viongozi, baba, mama, kaka, dada watatuchagua hapa, tutafika Goma. Hapo hatutakuwa hata na dakika moja ya kunyamaza, hapana. Yote ambayo inakuwa shida ya raia tunaweza kuifikisha gisi tuliwatumikia kama wapasha habari, na hapo kesho tutapewa confiance, tutapewa mamlaka na tutaendelea kutumikia hii raia kama mbunge ku niveau ya Assemblée provinciale pale Goma.
Nadège Kaindo, MTV. Na huko Nairobi, Kenya, ni kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na mvua inayoendelea kunyesha imefikia watu 15 huku maelfu ya familia wakihitaji msaada wa dharura. Dennis Chisaka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika miji mingi humu nchini. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha imesababisha mafuriko na kukatiza shughuli za kibiashara pamoja na masomo katika baadhi ya kaunti.
Sasa kwangu hakuna kitu nimepata hata. Mimi nakaa wiki moja nje kulala kwa watu. Hakuna kitu mimi nimepata hapa. Mbuzi, alikuwa na mbuzi hapa. Watoto ya mbuzi amepotelea hapa.
Kuanzia juzi tulikuwa tunaona kama maji bado iko kidogo, lakini kuanzia jana usiku hatukulala, tumekaa hivi tukishota chota maji mpaka ikatuingilia. Na vile imetuingilia, mamizigo yetu zingine zimebaki huko kidogo, yenye unabeba tu yenye umelalisha naye watoto ukabeba ukiwa unarukisha maji.
Taswira ni kama hii katika kaunti ya Isiolo, mojawapo ya kaunti ambazo hushuhudia ukame kwa miaka mingi. Msimu huu si kiangazi tena, ni mvua ya kupita kiasi. Mvua kubwa pia iliua mifugo na kuharibu biashara na mashamba. Takriban makazi ya watu 3207 yameharibiwa na mafuriko katika kaunti hii ya Isiolo kufikia sasa, huku familia 12802 zikihitaji msaada wa dharura, huku maji ya dhoruba kutoka maeneo ya juu yakiendelea kusababisha uharibifu katika maeneo ya chini kutokana na mvua kubwa inayoendelea.
Hii shida imekuwa kila kukinyesha tunakuwa na hii shida. Maji inatoka upande ya Meru, upande gani yote inakuja inamiminika hapa hivi. Sasa ukiona hapa saa hii yuko ukuta. Wale wa Chinese walikuwa wanatengeneza hii barabara wameweka ukuta. Sasa hapa ni kama bonde, maji inakuja inasimama hapa inarudi mpaka inamaliza hii kijiji yote.
Mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya, Gregory Macharia, alisema kuwa maeneo mengi yanaweza kukumbwa na mafuriko na kuwataka wananchi kuwa makini pamoja na hatari ya mlipuko wa magonjwa yanayosababishwa na maji. Kulingana na maafisa hao, angalau shilingi milioni 200 zinahitajika ili kutekeleza afua mbalimbali za dharura hadi Januari.
Changamoto kubwa tuliyopata hii leo ni kwamba maeneo mengi yameweza kufurika na athari ni kubwa.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya imesema huenda mvua hiyo ikaendelea hadi Januari mwaka ujao na huenda ikasababisha madhara zaidi.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC latangaza kukamata sare za kijeshi na silaha za waasi wa M23 kama atueleza hapa Njike Kaiko, msemaji wa jeshi Kivu Kaskazini.
Nilipenda niwaambie kama usiku wa jana mpaka leo jeshi la Rwanda ikiwa ikitumika hapa kwetu ikiitwa M23 walikuwa na nia ya kuchukua ngome yetu ngambo ya Karenga, alafu walikutana na moto kali sana ya jeshi la taifa, na wakati walikuwa wakikimbia waliacha vifaa vyote ambao tunawaonyesha kwa siku ya leo. Waliacha kombati, waliacha silaha pia na mamota walikimbia. Unajua jeshi la Rwanda wakati anaacha mota, maana yake alipata moto ya kutosha. Ni kuwaambia kwamba jeshi la Rwanda wajue kwamba jeshi la Kongo ilishatia vifaa vyote na itafanya iwezekanayo kwa ajili ya kuwarudisha kwao, na kufuatana na vifaa ambao tunawaonesha, hata Rwanda ikiendelea kukatala, lakini hii vifaa ambayo tunawaonesha na nini, wapasha habari mnaona kama ni vifaa vyote vya jeshi la Rwanda. Na ndio kwa hiyo tulipenda tumuoneshe kamanda wa operation katika jimbo yetu ambaye ni Luteni Jemadari Fall Sikabwe aone kazi ambayo jeshi la taifa ilifanya usiku wa kutoka jana mpaka leo. Asante.
Njike Kaiko aendelea kusema kwamba jeshi la Kongo litaendelea kulinda vema taifa lake. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, na ni hapo ndipo tunafika mwisho wa habari zetu za saa hizi. Nilikuwa na Desh Kaindo kwa utangazaji wake. Tunakuaga tukisema kwaheri.
MTV tunapatikana kwenye website www.malivikatvnews.com, kwenye Facebook Malivika TV News, kwenye Instagram Malivika TV, kwenye YouTube Malivika TV, kwenye Twitter Malivika TV.